Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Unafahamu kwamba kuhusiana na kile ambacho sasa hivi wananchi wanajipiga kifua wakiweza kushangilia. Unafahamu kwamba ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa siku ya jana iliweza kuendelea, ambapo ulishuhudia Young African wakiendeleza ubabe wake kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa hivi na jumla ya pointi takriban zikiweza kufika 62, wakiweza kumwacha kwa pointi 8 mpinzani wake Simba Sport Club katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, huku Simba akiweza kujiuliza imekuwaje mpaka zikaweza kufika 8, lakini ndio mwendo unazidi kusogea hivyo. Ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na Young African wanashiriki bado mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kituo cha TP Mazembe. Sasa wanaelekea Mali ambapo wanacheza mchezo dhidi ya Real Bamako, moja kati ya klabu kubwa kutoka kule nchini Mali kwa kina Djigui Diarra Screen Protector. Kwa hiyo Djigui Diarra akiwa kwenye basi pale atakuwa akiwaelekeza kina Kibwana Shomari, kina Mwamnyeto kwamba pale ni kwetu, pale nini pale nini, kwa sababu kule Real Bamako ambako anacheza ama anatokea ndio ambako ameweza kutokea golikipa wa Young African bwana Djigui Diarra Screen Protector. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na ubora pia wa kocha Nasreddine Nabi. Hapa nazungumzia Mtunisia huyo ambaye ameweza kuipatia Yanga mafanikio ambayo ameweza kuyaona mpaka hivi sasa, na Yanga pia wanastahili kuweza kupewa pongezi kwa sababu wamehitaji muda wa kuweza kumvumilia kocha huyu na hatimaye ameweza kuwapatia kitu ambacho bado wanakitafuta, lakini kwa uchache wameweza kukifanikisha. Sasa baada ya kuonesha kiwango kizuri ndani ya klabu ya Young African, unaambiwa sasa wachokozi wamekuja kuwachokoza Young African, si wengine bali unazungumzia kutoka kule jijini Cairo, Misri, si wengine bali ni klabu kubwa kabisa barani Afrika, Al Ahly. Unaambiwa kwa mujibu wa taarifa za ndani, unaambiwa mabosi ama wawakilishi wa mabosi kutoka kule Al Ahly unaambiwa wamemtafuta kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuweza kutaka huduma yake ndani ya kikosi chao cha Al Ahly kutokana na mwenendo wao kutokuwa mzuri. Unaambiwa kwamba wametizama wakaona option ya kwanza ni kuweza kumchukua kocha Nasreddine Nabi wa klabu ya Young African. Hizi ni taarifa zile tu za ndani kabisa ambazo kuzipata utazipata sehemu pekee ambayo ni Winner Media. Sasa unaambiwa Nabi bado na mkataba tu na klabu ya Young African. Sasa ni ofa hiyo ambayo inakuja. Je, wataweza kukubaliana nayo Young African pamoja na kocha Nabi? Kwa hiyo hiyo itabakia kwenye uongozi wao wenyewe kama watakubali ama watakataa. Lakini kuna hili lingine la TFF juu ya kuweza kumpatia kocha Nabi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa. Kumbuka kwamba timu ya taifa kwa sasa haina kocha mkuu ambaye atakuwa akiweza kushikilia labda kutapokuwa kukitokea Labda mechi za kimataifa hayupo huyo kocha. Sasa kumekuwepo na mjadala mitandaoni juu ya kocha Nabi kuweza kupewa kiti hicho cha kuweza kuhudumu hapo katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo ni kama vile nyota imeweza kuwaka kwa kocha Nasreddine Nabi. Umeweza kuona kama deal ni nyingi ambazo zinafunguka sasa hivi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo mwalimu ataangalia juu ya kuweza kufanya majukumu yake. Je, kama itawezekana kuendelea kubakia Young Africa na timu ya taifa, hiyo itafahamika, na kama ataweza kubaki sehemu moja ni Young African ama timu ya taifa ama huko kunakotajwa kwamba ni Cairo Misri, kwa wafalme, hapa nazungumzia Al Ahly. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka kwenye viunga vya Young African.